Linapokuja suala la kuwa productive na kuwa na motisha, tabia zako zinakuwa ufunguo muhimu sana. Tabia zako za asubuhi, your morning habits au morning routines, kwa sababu jinsi ambavyo unavyoanza siku yako ndivyo ambavyo inadetermine na kuimpact siku yako nzima. Now kwenye video hii nashare na wewe tabia 10 nzuri za kuwa nazo na kuzifanyia kazi kila asubuhi na kuwa productive. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi zahir Gomelo. Kwenye channel hii nashare na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Now kuna quote inasema kuwa tunakuwa kile tunachokifanya mara kwa mara vizuri, then inakuwa sio kitendo tena bali ni tabia. Nini unachofanya kila siku ni muhimu zaidi kuliko unachofanya mara moja na kuacha. Chukulia mfano meditation, right? Kama unaamka asubuhi na kumeditate kila siku, I mean kwa siku moja, then matokeo yake hicho ambacho unachokifanya katika maisha yako haitokusaidia. Ndiyo, labda utajisikia vizuri tu na siku hiyo then ikawa basi. Lakini kama uko na meditate kila siku inakuwa ni story nyingine tofauti. Hivi ndivyo tabia zinaweza kubadilisha maisha yako. Usitegemee kwenda gym kwa kufanya mazoezi kwa siku moja then ukawa na six pack. Hapana, hiyo haiwezi kutokea. Mafanikio hayaji kwa siku moja, yanachukua muda. Hivyo ndo maana unatakiwa kuwa makini sana na kuweza kuyatafuta mafanikio hayo kwa nguvu zote na jitihada zote. Kuza tabia hizi 10 nzuri ambazo ninashare na wewe leo, ambazo unatakiwa kuzifanya kila asubuhi ili kuweza kuishi maisha mazuri na yenye afya bora. Tabia ya kwanza ni jenga utaratibu wa kunywa maji mengi unapoamka. Kwa nini unahitaji kunywa maji mengi sana kila unapoamka? Jibu ni rahisi sana. Unatakiwa kuhydrate mwili wako au unatakiwa kuhydrate ufanyaji kazi wa mwili wako kila asubuhi mara baada tu ya kuamka, kwa sababu baada ya usiku mrefu bila ya kunywa maji mwili wako unakuwa una dehydrate, yani kuwa unakuwa hauna, I mean unakuwa na upungufu wa maji mwilini, na hii ndio maana unatakiwa kunywa maji mengi kila asubuhi unapoamka. Je, unaweza ukajiuliza ni kiasi gani cha maji ambacho unatakiwa kunywa? According kwa ma-expert wa website ya A Life of Productivity, wana recommend kwa kiasi cha maji ambacho unatakiwa kunywa ni at least milimita 500. Ni kama glass 3 hivi za maji ambazo unatakiwa kunywa baada tu ya kuweza kuamka. Unaweza kunywa glass moja ambayo imejaa kwa mara ya kwanza, then ukachukua muda kidogo, then ukamalizia zingine mbili ambazo unaweza ukamaliza vizuri kabisa. Hii inaongeza rate ya metabolism, lakini pia inasaidia mwili wako kutoa sumu yoyote ambayo iko ndani ya mwili na kuweka mwili wako na akili yako sawa. You refresh your body and mind. Hii inakuwa ni moja, imekuwa ni moja katika tabia yangu ambayo naifanya kila asubuhi. Lazima nipate glass 3 za maji. Hii inanisaidia kuweza kuwa active, lakini pia haijakuwa tu ni kitu ambacho nakifanya mara kwa mara, nimetengeneza kuwa ni tabia ambayo naifanya kila siku napoamka. So jaribu kuanzia kesho na kuendelea na uweze kuona jinsi gani tabia hii rahisi inavyoweza kuboost your productivity. Lakini pia kama una utaratibu huu wa kunywa maji kila asubuhi unapoamka, then niambie kwenye comment below imekusaidia vipi. Tabia ya pili ni amka mapema. Linapokuja suala la kukuza tabia za asubuhi, hauwezi kukosa hii. Ni moja katika tabia ambayo inajulikana sana, ambayo wengi waliofanikiwa wameizungumzia. Kwa nini unatakiwa kuamka mapema? Ni kwa sababu unahitaji muda wa ziada wa kutosumbuliwa na mtu yoyote na kuwa peke yako na kuweza kuanza siku yako mapema kabla ya mtu mwingine. Hizi ni faida kadhaa za kuamka mapema. Moja, unakuwa na masaa mengi zaidi. Ndiyo, kama ukiamka mapema unakuwa na muda wa ziada kuliko mtu mwingine yoyote ambaye amelala. Kuzungumzia suala la kufanya kazi kwa bidii na kuwa na commitment, unaweza kuamka mapema na kuanzia kazi mapema na kuanza kufanya kazi mapema na kuweza kuzimaliza pia mapema, right? Faida ya pili, unapata muda wa kutosumbuliwa. Hakuna atakayekusumbua asubuhi na mapema. So utakuwa na uhuru wa kutumia muda wako vizuri na kufanya mambo mengi muhimu. Na hii ndio maana watu wengi ambao wanatumia muda wao kuamka mapema huwa wanaweza kutumia muda wao kwa kuswali, kumeditate, kufanya mazoezi, kuandaa pia hata siku zao. Kwa mimi huwa mara nyingi ni muda ambao nautumia kupitia au kureview malengo yangu na kuandika target zangu kwa hayo malengo ambayo huwa nayapitia kila asubuhi. So ni muda gani ambao unatakiwa kuamka? Labda ni swali ambalo unajiuliza. I personally mara nyingi huwa naamka saa 11 asubuhi. So kila mtu ana utaratibu wake wenye kuamka, lakini unakuta mtu mwingine anakuwa ana utaratibu mzuri au ana muda maalum wa kuweza kuamka na kufanya mengi zaidi. So niandikie kwenye comment ni muda gani ambao huwa unaamka zaidi na imekusaidiaje katika hilo. So tabia ya tatu ni meditation. Let me be honest, by the time naanza kumeditate ilikuwa ni sifanyi vizuri kabisa, lakini baada ya kujifunza vizuri naanza kufurahia kila napo meditate. Labda hii inaweza kuwa ni tabia geni kwako, labda ni mara ya kwanza unaisikia. Hiki ni kitendo ambacho mara nyingi unaweza kufocus kwenye mawazo yako na kuwa comfortable na kuweza kutumia pumzi yako vizuri kwa kukutulia ili kuweza kuwa deep and deep and deep katika mawazo ambayo mara nyingi unaweza kuwa unayafikiria, right? So ambacho unatakiwa kufanya ni unakaa tu sehemu ambayo ni comfortable, unakaa chini sehemu ambayo ni comfortable, then unafunga macho yako na kuwa focus kwenye mawazo yako na pumzi yako. By the way, mimi sio meditation guru, ila naweza kufundisha kile ambacho ninachokijua na ambacho huwa ninachokifanya. Kuna muda huwa nikimeditate huwa naweza kawa napata distraction nyingi sana katika akili yangu. Ninachokifanya ni kutumia tu pumzi yangu na kuwa focus na pumzi yangu na kuweza kutulia, kuwaza kile ambacho natakiwa kuwaza by the time ambao nakuwa na meditate, na hakuna chingine ambacho natakiwa kufanya zaidi ya kuwa focus na pumzi yako. Unaweza kuanza kuifanya hii kwa siku labda kwa dakika 5, kwa sababu kwanza unaanza, then kadri unavyoendelea unaweza kuongeza muda wa kuweza kumeditate. Kwa nini meditation ni muhimu? Hii mara nyingi inapunguza mawazo na huwezi kuwa productive na kuwa motivated kama ukiwa na mawazo. Meditation ni moja katika zoezi zuri sana ambalo linaweza kumanage mawazo yako muda wote. Trust me, jifunze kufanya hivi, itakusaidia sana kila asubuhi unapoamka. Jenga tabia ya kumeditate, lakini pia inakufanya ujijue mwenyewe vizuri zaidi na kuitrain akili yako na kuwa focus. Tabia ya nne ni panga siku yako. Watu wengi wanaweza kuanza siku zao bila ya kupanga exactly nini anatakiwa kufanya katika siku hiyo. Usipopanga siku yako utafanya chochote kile, tena vingine vinaweza hata visiwe katika ratiba yako au katika plani ya vitu ambavyo ulipanga kuvifanya. Mtu wa staili hii anaweza kafika hata ofisini na anasubiria kuambiwa nini ambacho atakiwa kufanya, right? Akati atakiwa ajue exactly nini ambacho atakiwa kufanya kwa sababu amekosa to do list, kwa sababu amekosa ratiba yake ambayo ya vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya. Unapopanga siku yako unakuwa unajua nini unachotakiwa kufanya na unakuwa hatua moja zaidi ya wengine kwa sababu unakuwa tayari kwa chochote ambacho kitachokuja. Tabia ya tano ni pitia malengo yako. Asubuhi ni muda mzuri sana wa kupitia na kuangalia malengo yako, ni nini umefanikisha na maendeleo yake. Kuwa ni muda ambao mara nyingi unakuwa hamna mtu ambaye anaweza kukusumbua kwa sababu unakuwa peke yako. Then utautumia muda huo kwa kuweza kureview malengo yako na ndoto zako. Unaweza kupitia maendeleo yake na kuangalia pia mafanikio ya malengo na ndoto zako. Kama malengo yako au ndoto zako ni kweli yanakupa hamasa ya kuyatimiza, then kila unapoyafikiria utakuwa inspired na kuwa motivated. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kukusumbua kila siku, au kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kukuchanganya and all that kind of stuff. Unaweza kuwa na vitu vingi sana ambavyo unafikiria. So unachotakiwa ni kuwa focus, na siku zote jikumbushe mwenyewe kuhusu nia yako katika maisha yako au kusudio lako ni nini. Hii ni kwa kupitia malengo yako na ndoto zako kila asubuhi. Hii itakusaidia kuyafanyia kazi vizuri pia. Tabia ya sita ni fikiria mafanikio yako. Siku zote huwa nafikiria na kuwaza mafanikio ninayotaka asubuhi au muda wowote katika siku. Kwako pia anza kuifanya hii kuwa tabia. Kila asubuhi fikiria mafanikio yako. Visualize what you want. Visualize your success. Na hii ndio maana ikanifanya niwe na vision board. Kuwa na vision board inakusaidia kufikiria na kuangalia nini unataka. Hii inakupa motisha na nguvu ya kujituma kufanikisha lolote lile. Tabia ya saba ni soma affirmations. Affirmations ni maneno chanya ambayo unaweza kutamka kwa kumaanisha unachokisema, kujipa nguvu, motisha na kukuinspire. Jenga huu utaratibu wa kujiambia maneno mazuri chanya kujihusu au kuhusu maisha yako pia. Mfano, mimi ni mzuri, mimi nina afya, mimi nitafanikiwa, mimi nina akili, mimi najiamini. Leo itakuwa ni siku nzuri na bora kwangu. Mimi ni bora, mimi nimebarikiwa. So itrain akili yako kwa kutafuta vitu vizuri na chanya vya kujiambia kila asubuhi. Hii itakupa nguvu chanya na kujiamini. Muhammad Ali alishawahi kusema, it is the repetition of affirmations that leads to belief, and once that belief become deep conversions, things began to happen. Ni utamkaji wa haya maneno ndio ambayo inaleta imani, na pindi imani unapoipata then inajenga dhamira kubwa, na hiyo ndio ambayo inafanya vitu vinatokea.
So kwa kusema haya maneno au kusema hizo affirmations kwa sauti kubwa, pia unaweza kufanya hivyo, inaweza kukupa imani kubwa ya kuweza kufanikisha au kujiamini kwa kile ambacho unachokifanya. So ijenge tabia hiyo, sema au tamka haya maneno affirmations, jenga utaratibu kila siku, tamka affirmations au maneno chanya ambayo yatakupa nguvu, motisha na kuinspire na kuweza kuchukua hatua katika malengo yako au ndoto zako. Tabia ya nane ni mazoezi. Moja katika tabia muhimu sana ya kufanya kila asubuhi kwa mwendelezo ni kwa kufanya mazoezi. Mazoezi yanakufanya uwe na furaha. Unapofanya mazoezi na kutoka jasho, mwili wako unatoa homoni inayoitwa endorphins, na endorphins inakufanya kuwa na furaha. Je, ni nini kitatokea ukiwa na furaha kila asubuhi? Obvious jibu litakuwa ni siku yako itaenda vizuri kabisa, na hii ni moja katika umuhimu wa mazoezi kila asubuhi. So jenga utaratibu wa kuweka au jenga utaratibu wa kufanya push-ups, right? Sprints, wa kuweza kufanya squats mbalimbali. Fanya hivyo, jenga utaratibu wa kumove your body, stretch your body kila asubuhi ili uweze kutoa hizo endorphins pale unapotoka jasho na kuweza kuwa na furaha. Then obvious unapokuwa na furaha, jibu litakuwa lazima siku yako itaenda vizuri kabisa ukiwa motivated na inspired kuweza kuchukua hatua kwa kila ambalo likopo mbele yako. Tabia 9 ni shukuru. Jenga hii na iwe tabia. Shukuru kwa kuweza kuamka, shukuru kwa kuiona siku nyingine, shukuru kwa kuwa na afya, shukuru kwa hewa ambayo unavuta. Kushukuru kunabadilisha jinsi ambavyo unavyoiangalia dunia. Kushukuru kuna kubadilisha akili yako na kuona kuwa kuna nafasi nyingine umepewa ambayo unaweza kubadilisha maisha yako. Ifanye hii kuwa tabia kila asubuhi. Mshukuru Mungu kwa kuwa ameweza kukuamsha. Kuna mwingine amelala milele, right? Shukuru pia kwa kuweza kuwa na afya bora. Umeamka ukiwa na afya, kuna mwingine hawezi hata kuinua mguu. So be grateful and appreciate what you have. Tabia ya 10 ni soma na ujifunze. Jenga hii kuwa tabia. Chukua hata dakika 30 au dakika 15 kila asubuhi na jifunze kitu kipya. Ongeza maarifa katika kichwa chako kila asubuhi. So unaweza kupitia kitabu, unaweza kupitia article mbalimbali, unaweza kusoma kitu chochote mtandaoni and all kind of stuff ili uweze kuongeza maarifa kila asubuhi, right? So kusoma na kujifunza, kuongeza maarifa ni kitu muhimu sana. Geuza hii kuwa tabia ya kuifanya kila siku na itabadilisha vingi sana katika maisha yako. Kuna tabia nyingi sana ambazo unaweza kuzifanya na kuwa productive na kuwa motivated zaidi. Naamini kuwa hizi tabia 10 rahisi kabisa ambazo unaweza kuzifanyia kazi kila asubuhi. So anza kuchagua labda tabia moja au mbili na kuanza kuzifanyia kazi. Kumbuka tabia zinaweza kujenga ama kukubomoa. Share na mimi mtazamo wako na mawazo yako kwenye comment chini, lakini pia share kwa watu wengine ili waweze kujifunza zaidi. Lakini pia kama umependa hii video na upo tayari kufanya kazi hichi ambacho nishare na wewe, then like hii video, give me a thumbs up, lakini pia usisahau kusubscribe na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Lakini pia ni njia pekee ya kuweza kusupport channel hii ili niweze kutengeneza content nzuri zaidi.